Wakana gose aigogete gochia isiko abana tobwate intwe korwa cleft lips and palates, etogokora obosoni buna bono ewiki yaeta ntwakorete abana zaidi ya 20 for free ase amang'ana aywo a cleft.
Eyo tenkoyanywa.
Sara.
Egesoko gose egesero? Egesoko? Bono esukari, esukari egokomenta,
Magati narorire kweli inwe ne chijournalist chiri chigwaka obogima bonde.
esukari egokomenta.
Hata hii doli yake.
Alifanyiwa operation lini?
Madam, wacha niweke. Mama ndiye anakumbuka.
Simamia hapo.
Ni lini alikuja kutibiwa? Mongina. Viole.
Ng'ora ng'ora.
Ke.
Arao chinyomba. Pole pole.
Karibu nyomba. Mwana nyomba.
Yaya, baadaye.
Intwe nabo togokora egasi ka.
Kwa nyumba tutaingia baadaye.
Eh.
Wakati wa kuomba ndio tutaingia kwa nyumba.
Oh, asante.
Yeah.
Abana mbare magega
So, oyo magokoro yo mwana. Oh. Nachete namonyorete boy. Eh. Gana achete riria emiaka erenge arenge. Onsi arenge lakini kuna kwarenge affected.
Lydia.
Kobono mbuya mono.
Ndari kwa nole tara bageni aba emesi korwa. Enda baretere emesi korwa aria.
Toma omong'ao aye omong'ao monto taiyo oratome omong'ao omomura oyo taiyo. Tara gocha inchuo aye ng'ora ng'ora aye oo sawa nonye na estuli.
Ah, wezi basi. It won't be proper. Wacha.
Mbogotuomora omwana,
Yeah, it has been almost kabisa. Yeah,
Wanaweza kaivaa up to around almost 85.
85.
Yes.
Yako tu.
Yako tu, yeah. Ivae mpaka awe almost.
Ako na miaka ngapi mtoto?
Mtoto sio mfano mzuri.
Kama mbaya sana wewe. Hata kama kila.
Anaitwa nani? Wetare. Eh. Ah, huyo atakuwa sawa with time. Maneno yake ita.
So baba, omochokoro, umesema mumu gani wako?
Kila baada ya 2 weeks anaenda kuenda kwa checking. Kuenda kwa checking akaambiwa wangoje mpaka siku miezi 6 aende kuangaliwa ile mguu mwingine. Ile mguu mwingine ametengenezwa, imebaki moja. Ile moja akaambiwa angoje miezi 6 ikiisha arudishwe kwa hiyo kiwe aende kufanyiwa matibabu kwa ile mguu. Amekaa hivyo.
Mtoto wangu Sara nilimzaa akiwa amelemaa, nikamchukua hospitali Kisii, wakamwangalia, nikaanza kumchukua huko, akaanza kutibiwa, akatibiwa, akatibiwa, akamaliza miaka 2, mguu mmoja ukarudi sawa, mwingine haukurudi. Sasa nikakaa na yeye nyumbani hapa, nikakaa, nikakaa, nikafikiria mtoto wangu, watoto wengine wanamcheka. Nikahuzunika sana, nikasema sasa wacha nishughulikie mtoto wangu. Nikamchukua huko hospitali Kijabe, akafanyiwa operation, ndiposa akapewa plasta, akawekewa plasta, akawekewa na hizi machuma anatembelea.
Shida yenye nimepitia, pesa ni ngumu kutafuta kushughulikia huyu mtoto. Wakati nilikuwa namchukua huko Kisii town, pesa ilikuwa inanisumbua sana kutafuta kupata, sababu nilikuwa nakaa na mtoto, baba yake ndiye anatafuta chakula, anatafuta pesa ya kuchukua ya hospitali. Hiyo ndio shida mimi niliona. Rudishia fema na shukrani kuambia vile wameshughulikia mtoto wangu, ameanza kutembea na hizi fimbo.
Ni condition ambayo mtu anazaliwa nayo, kwa hivyo kwa kizungu tunaita acquired condition. It's an acquired condition ambayo mtoto anaweza kuzaliwa nalo, lakini kile ambacho kinakisababisha haswa bado hakijajulikana. Labda operation yake itagharimu shilingi 90,000. Na kwa hivyo tunahimiza wagonjwa wale ambao wanatutembelea waweze kuingia katika cover, medical cover ya NHIF, kwa vile pia hii kuwa ni inahitaji surgery, unapata ile cover ya NHIF inaweza kuweza kugharamia kiwango kikubwa zaidi. Kwa hivyo kama kuna kile ambacho mtu anaweza ongezea ni kidogo, lakini sana sana NHIF utapata ina cover almost kila kitu pale. Sababu ambapo tunahimiza mtoto aweze kusaidika kama bado angali mdogo, unajua mtoto ambaye ni mdogo mifupa yake bado ni changa, kwa hivyo ni rahisi kutengeneza. So mtoto kama huyu hata kama at times hata kama ni surgery, kuna ile kitu inaitwa tenotomy ambapo ni si surgery ile upasuaji kamili, kwa hivyo inakuwa tu slight manipulation na mtoto unapata anaweza kusaidika kwa sababu mifupa yake bado ingali changa. So unapata cost of treatment pia inaenda chini, lakini mtoto kama huyo akiweza kuachwa akuje aanze matibabu, tuseme akishafika umri wa miaka tuseme 25, unapata mifupa yake ishakomaa, na mtoto kama yule sasa inatulazimu lazima ingie afanyiwe surgery kwenye hospitali. So unapata kuna kupona inakuwa inachukua muda mrefu na pia gharama ya matibabu inasonga juu.
Mtoto anaweza kusaliwa katika kichichi ama anaweza kuwa ako pale, ikiwa ako chini ya umri ya miaka 5 anaweza saidiwa bila kufanya surgery yoyote. Kitu wanafanya ni kwamba wanatumia plaster inaitwa serial casting, inafungwa ule mguu, inaweza kuwa ni mguu moja inaitwa unilateral ama bilateral, miguu yote. Kama huyu msichana alikuwa na miguu yote imejipinda. So akiwa amefanyiwa hiyo plaster kwa tuseme 7 times, anafungwa, anaenda wiki moja, anarudi, anabadilishiwa. Baadaye utakuta ya kwamba imegeuza, na ndio atafanyiwa kitu inaitwa tenotomy at the end of, I mean, behind the heel, inakatwa, alafu baadaye Mungu anafanya tu miujiza, ile tendon inageuka, inashikana na ile ya chini na mguu inakanyaga vizuri. After that mtoto anapewa braces na anasifaa usiku na mchana miezi 3. Baada ya miezi 3 sasa msichana, I mean mtoto anaanza kufaa usiku, kwa sababu usiku ndio mtoto anakuwa. Na ikiwa mzazi atafuata hiyo masharti kwa miaka 5 atakuwa anapona. So wasipofuata hiyo masharti, ndio sababu unaona mtoto atakuwa na ulemavu ambao unaweza kumhatarisha katika maisha yake yote. Tumeona miujiza ikitendeka, na nataka niambie watu ambao wanapata maneno haya waelewe ya kwamba ulemavu unaweza kutibika, hasa hii ya clubfoot. Lakini ikiwa pia tunashughulikia na shida zingine kama bald legs, knock knees, miguu yenye imekuwa ile wanaita ricket, inaweza kuwa imepanuka kwenda nje ama kuja ndani. Shida ya spine ambayo tunaita scoliosis ama kyphosis, wengine wanaita nundu mgongoni, ama inakuwa imejipinda kuja mbele. Kama haitaenda mbali huwa inatibiwa kule kiwa kwa njia ya surgery. Kuna wale wameungua mikono, inaweza kuwa imeungua ikakaa hivi, ama shingo ama sehemu fulani ya mwili ikashikamana, tunaweza tukafanya kitu inaitwa release contracture. Madaktari wako pale na tunasaidiana kuhakikisha kwamba watu wetu wamepata msaada unaofaa.